Yes, uhali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Tuzungumze na GB64, mwanachama klabu ya Simba Sports akiwa ndani ya uzi wake wa Simba. GB, joto inapanda, joto inashuka, pressure inapanda, pressure inashuka. Dabi tumebakisha siku moja tu ya kesho Ijumaa, Jumamosi shughuli inakwenda kupigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine tuambie kama shabiki ni kwa namna gani ambavyo nyie mmejiandaa kisaikolojia kwamba hata ikitokea mseme basi sawa na ile project yenu ya kujenga timu.
Hakuna mechi ambayo mimi inaweza kanipandisha joto. Mechi ilikuwa inanipandisha joto ishapita ya Azam. Mechi ya Azam ndio ilikuwa inanipandisha joto, sio mechi ya dabi.
Kwa nini?
Mechi ya dabi ni mechi ya kawaida sana. Ni mechi ambayo ni kama mazoezi kuelekea game na Al Masry.
Acha bwana.
Sisi tunaenda kwenye mazoezi, hakuna mechi.
Kwa sababu ina game intensity.
Hatuna mazoezi, yani sisi hatuna mechi, tuna mazoezi. Umeelewa? Yaani sisi kwetu ni mazoezi kuelekea mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi sina joto la aina yoyote. Unajua Simba sasa hivi tumebadilika. Simba hatupo kama wao. Wao sasa hivi furaha yao ni kumfunga Simba. Ndio kilichobakia. Umeelewa? Kwa sababu kule hawamo, kule washachemka. Kwa hiyo wao furaha yao wao ni kumfunga Simba. Lakini sisi kuna vitu mbele. Sisi tunahitaji kwenda kucheza fainali mpaka kwenda kulibeba kombe lenyewe la shirikisho. Kwa hiyo mechi ya Yanga sisi tunaigeuza kama ni mazoezi kwetu sisi. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaenda kufanya mazoezi kuelekea mechi nani na Al Masry.
GB, tumewatazama Simba Sports katika michezo iliyopita hapo katikati kabla kuelekea kwenye mechi ya dabi. Ni kama vile kikosi kimezidi kuimarika siku hadi siku, ingawa Young Africans wachezaji wake wamegain ubora wa hali ya juu na tumeona baadhi ya mechi wameshinda magoli mengi sana, ikiwemo magoli 6, magoli 5, magoli 4, lakini hivyo hatujaona Simba kipindi kirefu toka mmeshinda mechi ya Kagera magoli 5. Tuseme Young Africans ni bora katika eneo la ushambuliaji kuliko Simba.
Mnaomba mechi ambayo Yanga kashinda goli 5 hata goli 4 tu au 3 na timu ambayo haina nembo ya GSM. KMC 1-0.
Si hapa mechi ya pili.
Tabora, JKT Tanzania, Simba, Azam. Hebu tafutie mechi hapa Yanga amemfunga goli 5 msimu huu. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wanaowafunga ndio maana mwalimu wao akasema timu yake ipate game intensity. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Matokeo haya wanaoyapata ni matokeo ambayo wao wenyewe wanajua kabla ya mechi, wanajua kwamba hii tunaenda kushinda goli kadhaa, goli kadhaa. Kuna timu ambazo hazina nembo ya GSM ndizo zinazoisumbua Yanga. Umeelewa? Tabora kamfunga Yanga, si ndio? Na mechi ya pili lazima afungwe tena. Ukija Azam kamfunga Yanga, ana nembo ya GSM. Ukija JKT Tanzania katoa sare na nani? Na Yanga. Ukija Simba ndio hiyo Asante Kayoko. Mechi ya pili lazima apotee.
Kwani GB Asante Kayoko ni Kayoko ndiye aliyefunga au Kijili?
Penalti 3. Sawa. Goli letu la wazi vyote amefanya nini? Amekataa Kayoko. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Usababishe nikafungiwa na mimi bwana. Vitu viko wazi, vitu viko wazi.
Kufungiwa na nani?
Wewe ingia Google humo, iangalie mechi afu utaona clear penalty 3.
Unaogopa kufungiwa?
Kayoko kata. Tunaogopa kufungiwa bwana. Mtanimisi, wa Tanzania watanimisi sana.
GB.
Samahani, nimeisikia. Sijakaa mbali. Umesema game tuliyocheza nayo ya kwanza ni goli la Kayoko, sio? Umesema la Kayoko. Kayoko amesajiliwa timu gani na anacheza namba ngapi?
Bwana anakuuliza
Refari ana maamuzi makubwa sana kwenye mechi. Sawa? Ana maamuzi makubwa sana kwenye mechi. Ndio maana anaitwa Pilato. Kwa nini anaitwa Pilato?
mtoa hukumu.
Ndio mtoa hukumu.
Sasa
Sawa. Penati haipigwi penati mpaka refa amue.
akisema weka je weka.
Sawa. Penati 3, hakuna hata mchambuzi mmoja ambaye alopinga kwamba zile sio penati. Zote kaachiwa nani?
Wewe kadi nyekundu ulipewa?
Kaachiwa Kibu. Niache bwana.
Wewe huyu bwana anakwepa sana.
Umeelewa? Kwa hiyo hawa umesikia, hawa ni watu ambao sawa?
Ngoja. Kadi nyekundu ulibebwa.
Sasa sio mimi, kwa sababu mwalimu wako mwenyewe amekwambia upate game intensity. Sasa mimi nani? Kwani anazungumza maneno ni nani?
Said Ramovic.
Si Said Ramovic mpaka wakamtimua.
Aliyekuwa mwalimu.
Aliyekuwa mwalimu wa Yanga ndo kazungumza, nimefeli mechi na MC Alger kwa sababu timu yangu haipati game intensity, haipati ushindani. Sasa kwa nini upate ushindani? Kwamba wewe ni bora sana au vipi? Kama wewe ni bora, mbona umefungwa na Tabora, umefungwa na Azam? Sasa hii game intensity inatokana na nini? Ina maana hakuna uhalisia wa mechi zenu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sio mimi ni mwalimu wako. Na alafu wasichokijua bwana Uchebe, mechi ya dabi ina wachezaji wake.
Yeah.
Mchezaji anaweza asifunge mechi zote, kaja kufunga kwenye dabi tu.
Kaja kufunga.
Ndio Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mchezaji wa mechi kubwa.
Kibu Dennis.
Na ndio maana nowadays Simba unaiona iko robo finali yote aliiweka wapi?
Sababu yake.
Aliiweka mabegani Kibu Dennis.
Sawa sawa.
Sasa wewe ukimtafuta Kibu kwa afungi magoli huko na magoli mawili kwenye ligi, twende kwenye klabu bingwa afu nitafutie mchezaji wako mwenye magoli 4. Si umeelewa? Si umeelewa?
Kuelewa?
Nitafutie mchezaji wako wewe aliyewafunga National Rally zaidi ya Pacome. Nani mwingine?
Si ndio huyo Pacome?
Ni Pacome tu.
Ndio huyo.
Lakini Kibu kawapiga National hapa, kawapiga National kule. Si umeelewa?
Kuelewa?
Kwa hiyo wachezaji wa Simba ni wachezaji wa mechi kubwa. Kibu ni mchezaji wa mechi kubwa. Hawezi kuamua vimechi vidogo vidogo hivi.
Hata hii ni mechi ndogo.
Mechi ndogo hii.
Dabi.
Dabi. Wewe hujamsikia Azim Dewji baba yetu, baba wa ufadhili Simba. Muasisi wa kuipeleka Simba, kuifanya Simba ifanye vizuri kimataifa. Azim Dewji kasemaje?
Sikia amesemaje?
Amesema hii mechi sisi kwetu kama ni mazoezi tu. Sasa kama baba mwenyewe amezungumza mwenye timu yake kwamba hii mechi sisi tunaenda kufanya mazoezi kuelekea mechi na nani? Na Al Masry robo finali. Mi nani?
Jibi, kauli hiyo imetolewa si kwamba ni mwamvuli wa kujifichia kama matokeo yatakuwa mabaya kwa upande wenu.
Hapana, sisi tunasema ni mazoezi kwa sababu unajua ukitaka uendelee. Sawa? Yaani hivi vilabu vikitaka viendelee vitoke kwenye uhalisia wa dabi. Yaani usichukulie matokeo ya dabi yakawa kama ni kikwazo katika kuiendeleza nini? Kuiendeleza timu. Sasa si huko tushatoka. Sisi sasa hivi tuko vizuri zaidi. Na ndio maana Simba tunakuwa na mashabiki bora. Si umetufunga tunapiga makofi tunatoka hao. Ndio Simba sasa hivi tulivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini swala la hawa mfano 2012 walifungwa goli 5 hao. Umeelewa? So walimfukuza mwenyekiti wao na wachezaji takriban 14 walifukuzwa. Simba tumefungwa goli 5 na Yanga. Umesikia kuna kiongozi wote alifukuzwa? Hakuna.
Kuna minong'ono mingi Jibi.
Minong'ono tu ni kawaida mtu kuongea, lakini mwisho wa msimu watu wamefanya tathmini yao, wameangalia bwana timu yetu inatakiwa iwe hivi iwe hivi, watu wametengeneza timu, watu wametulia. Si umeelewa? Viongozi wote wapo, kina Try Again wapo, kina Mangungu wapo, watu wanaendelea na program zao na wametujengea timu iliyokuwa bora. Lakini Yanga 2012 wanapigwa chuma 5 na ninakwambia inajirudia. Tarehe 9 Jumapili inajirudia.
Tarehe 9
Game tarehe 9. Kwani hujui?
sio tarehe 8.
Game tarehe 9.
Mbona bodi ya ligi imetangaza?
Kwa imani yangu mimi siku inakuwa ishabadilika, sio Jumapili, Jumamosi tena, ni Jumapili tarehe 9, sio tarehe 8.
Amepiga mahesabu akina Jim.
Akina Jim.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Hiyo hata Uchebe ajui. Uchebe anajua game tarehe 9. Game tarehe 8, game ni tarehe 9.
Sawa. Jibi, rekodi zinazungumza kwamba Simba na Yanga wamekutana tarehe 8 Machi mechi mbili. Mechi zote kila mmoja alishinda mechi yake. Hii itakuwa ni mechi ya tatu kwa hii hawa vigogo Simba na Yanga kukutana tarehe 8 mwezi wa 3. Mechi hii ambayo tunaiendea, pengine tunaweza kuona mnavunja mwiko mbele ya Young Africans.
Kwanza hii mechi ina historia nyingi. Kwanza kitu cha kwanza, Yanga hajawahi kukutana mwezi wa Ramadhani na Simba akapona. Yaani mechi inayochezwa mwezi wa Ramadhani na Simba, alafu usiku Yanga hajawahi kupona. Hata ile mechi ya 2-2 ya Kibu Denis, unakumbuka ilichezwa mwezi gani? Si mwezi wa Ramadhani? Kachezea chuma mbili, goli la kwanza anafunga Inonga, la pili anafunga Kibu Denis. Kandaji. Piga mashine moja sana Diarra. Unafanya mchezo wewe. Yaani wewe mimi na Pimpin Kamara wao na golikipa mzembe kuliko magolikipa wote.
Acha bwana.
Hey, Diarra ni golikipa mzembe kuliko magolikipa wote Tanzania.
Uzembe wake.
Ndio golikipa aliyefungwa, ndio golikipa ndio golikipa aliyefungwa mita 50.
Bongo, sikiliza hapa mimi nakutaka hapa.
Ndio golikipa mita 50. Golikipa pekee aliyefungwa mita 50. Umeelewa?
Na Selebwenzi.
Mimi nashangaa yeye kaongea, mimi sikuumia. Yeye anakuja anataka kuleta fujo, anaumia.
Uchebe anaumia.
Wewe unataka misumari, mimi nina misumari. Umeelewa? Mimi naenda na data. Tunaenda na clear data. Umeelewa?
Diarra
Diarra ndo golikipa mzembe kuliko magolikipa wote katika ligi ya Tanzania. Duniani sijamuona golikipa anafungwa mita 50 tangu nianze kuangalia mpira msimu huu. Hem, nipe golikipa mechi gani?
Lakini GB magoli ya mbali hata kama alifungwa kwenye mechi ya Costa.
Kamara hajafungwa mita 50. Mechi ya Coast ni mita 25. Mita 50 katikati ya uwanja mpira unaanza tu shuu goli.
Nusu yake.
Ah, sijaona golikipa huyo. Yaani duniani sijaona golikipa. Kama una data njoo. Mimi data ninazo. Yaani golikipa mzembe kuliko magolikipa wote ni Diarra. Mwaka jana amefungwa mita 44 na Seif Kalie mechi na Mtibwa. Yanga alishinda 4-1. Dakika ya 94, dakika za nyongeza. Seif Kalie anafunga goli mita 44. Mwaka huu ndo kati ya fola mita 50. Yanga anapata goli, mpira unaenda kuanza katikati. Imetunguliwa, imo. Sasa wewe Diarra kuna golikipa.
Lakini
Ile mechi na MC jana alikuwa afungwe vile vile. Kuna mpira mmoja ulipigwa mbali. Akaenda ndo Mungu kamjalia, akaenda akaugusa. Akaudaka. Lakini katika magolikipa wazembe, Diarra ndo namba 1. Ndo golikipa mzembe kuliko magolikipa wote.
GB, tukiachana na hilo yako ambayo anazungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe. Tulipata taarifa kutoka bodi ya ligi hapo awali kwamba waliitwa kwenye kamati ya maadili yeye pamoja na msemaji wa klabu yenu Ahmed Ali, na kutanabaisha kwamba kulikuwa na kesi, na kwenye mitandao ya kijamii kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Ally Kamwe amefungiwa.
Kama itakuwa ni kweli, kwa sababu official bado haijatoka, kuna kitu kinaweza kikapungua kwenye mpira, zile njonjo zake na nini. Unajua maneno maneno ya shombo haya yanapelekea vile vile kuchangamsha mpira. Kwa hiyo TFF wanaweza wakampa adhabu nyingine tu, wakampa adhabu ndogo, adhabu ya pesa, lakini wasimfungie, wamwachie. Kwa sababu wakimfungia itaonekana kama wamemkimbiza kwenye dabi. Sisi tunataka Yanga haya machungu ayapate Ally Kamwe akiwepo. Mimi namuona kama anataka kujiepusha kwenye kikombe, kwa sababu hichi kikombe lazima akinywe. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naomba wamwache kwanza, wasimtangaze. Wamwache awepo ili kesho kutwa tuwashughulikie. Tukishawashughulikia azikimbie maiki pale nje. Alafu ndo wamfungie. Lakini kwa sasa wamsamehe tu, yeye ni binadamu, kama akakosea ni vitu vya kawaida sana. Sawa kibinadamu, kwa sababu no anybody perfect. Sawa, Wazalamu wanasema no anybody perfect but only God. Kwa hiyo yeye ni binadamu, kakosea basi. Hata marefari wetu nao sometimes wanaozungumzwa nao vile vile wanapelekea watu kwenda kuwazungumzia kwa sababu wanafanya makosa mengi. Sawa, ni makosa ya kibinadamu, lakini sasa yanakuwa anakithiri, yanazidi. Penati tatu unakataje penati tatu? Sasa mtu akimsema Kayoko mfungie. Mimi muda wote akitaka kunifungia nifungie Kayoko, siachi kumsema. Kwa sababu kwanza unajua matokeo haya, hizi timu zimebeba mamilioni ya watu. Watu wanapata stroke, watu wanaathirika, watu wanakufa, watu wanapata maradhi, watu wanapata umaskini kwa sababu ya hizi timu. Wewe sasa unapotoa maamuzi ambayo sio ya busara, maamuzi ambayo sio ya halali, tayari unapelekea kuna watu wanapata stroke ile mechi, kuna watu wamekufa, kuna watu wengine wameharibu mpaka shughuli zao, watu wamepoteza kazi zao. Kwa hiyo hawa marefa nao waache vile vile tu, waache hizi propaganda zao za kila siku, makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ally Kamwe kama alivyofanya marefari makosa wakasamehewa, Kayoko sikafanya makosa, kasimamishwa afu akaja akasamehewa, basi na huyu Ally Kamwe naye wamsamehe tu. Kwa sababu wote ni makosa ya kibinadamu. Ally Kamwe kafanya makosa, marefa amefanya makosa ya kibinadamu, Ally Kamwe kafanya makosa ya kibinadamu. Umeelewa? Kwa sababu waangalie kwanza mazuri yapi aliyoyafanya na mabaya yapi aliyoyatenda. Je, wakiweka kwenye mizani, hata Mungu wamwadhibu mtu mpaka aweke kwenye nini? Kwenye mizani. Kwa hiyo waweke kwenye mizani mabaya Ally Kamwe na mazuri Ally Kamwe, afu waangalie wapi aliyozidi. Umeelewa bwana? Ndio wamsamehe.
Bwana GB, nashukuru.
Asante sana.